Ikiwa Urusi inaendelea na majaribio yake ya mashambulizi ya mabomu ya nyuklia, ambayo majaribio haya yameanza siku chache zilizopita kutokana na amri ya viongozi wa Urusi, ambapo yanafanyika karibu kabisa na Ukraini, na lengo lilikuwa ni kuwatisha mataifa ya NATO kuweza kujizuia kwenye matukio yanaweza yakafanya vita hivi vizidi ukubwa wake, yani kuescalate, kuweza kuvifanya vita vishamiri zaidi, matukio kama vile kupeleka wanajeshi na nchini Ukraine na kuweza kuwapa Ukraine silaha ambazo zinapiga umbali mkubwa zaidi. Baada ya haya majaribio kuwa yanaendelea, leo Ufaransa wamefanya na wenyewe majaribio ya kombora lao la nuclear ambalo linajulikana kwa jina la ACMP. Ni kombora ambalo kwa kirefu tunaweza tukasema ni Air Sol Moyenne Portée, ambalo ACMPA missile ni kombora ambalo lina uwezo pia wa kubeba mabomu ya nuclear, na ni kombora ambalo linashambuliwa kutokea kwenye ndege kwenda kupiga ardhini, na ni kombora ambalo tunasema ni daraja la Supersonic Land Attack Cruise Missile, yani LACM, na vipimo vyake lina urefu wa mita 5.4, lakini lina mzingo diameter, ule mzunguruko wa sentimita 400, lakini pia kiujumla wake wote kombora pamoja na vilipuzi pamoja na mafuta au fuel ambayo linaweza likabeba ni takriban kilo 860. Hizo ni kilo 860, lakini pia linabeba payload, yani uzito wa vilipuzi takriban kilo 200, na ni kombora ambalo lina range, yani linaweza likapiga umbali kutokea pale liliposhambuliwa kuanzia kilomita 80 mpaka kilomita 400. Kwa hiyo ni range ambayo ni kubwa sana. Ufaransa waliingiza kombora hili kwenye service, kwenye matumizi kwa miaka ya kuanzia 1986 ndo kombora hili lilianza kutumika. Kwa hiyo imekuwa ni habari ambayo wachambuzi wengi na wadadisi wengi wa mambo na mimi mwenyewe nikiwemo, tunaona hatua hii kama ni hatua ambayo sio hatua ambayo yenye afya kwenye mgogoro huu. Ni hatua ambayo hatua kama hii ya Ufaransa kuweza kujibu moto kwa moto, lakini hatua kama hii ya Russia ambayo yeye ya mashambulizi, na hatua nyingine kama hizi ni hatua ambazo zinazidi kukutishia zaidi kwenda kwenye tishio la kutokea kwa nuclear confrontation au majibizano ya silaha za nuclear, ambapo Russia wenyewe wameshasema hawatosita kuyatumia mabomu haya ya nuclear endapo kutakuwa kuna tishio la uwepo wa nchi yao ambao ni inaitwa existential threat.
Get in the know, come on and get